Rupa umeibua hofu kuhusu kupungua kwa ufadhili wa vituo vya afya na bima ya SHA pamoja na kucheleweshwa kwa kulipa madeni, hali ambayo inaathiri pakubwa utoaji wa huduma za afya. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Miezi miwili baada ya kuzinduliwa kwa bima ya SHA, muungano wa hospitali za kibinafsi vijijini Rufa umefanya utafiti kuhusu utekelezaji wake, ambapo umebaini kuwepo kwa changamoto katika vitengo mbalimbali vya bima ya SHA na kufanya alama ya jumla ya mpito huo kuwa asilimia 46 kama ilivyokuwa mwezi wa Novemba. Changamoto za ufikiaji katika bima ya SHA zimezidi kutoka asilimia 17 mpaka asilimia 29.3. Ni asilimia 44 pekee ya wahudumu wa afya wanaohisi kuwa wamepokea mafunzo thabiti kuhusu mfumo wa SHA, hii ikiwa upungufu kutoka asilimia 60 iliyoripotiwa mwezi wa Novemba. Kulingana na Rufa, asilimia 77 ya hospitali ndizo zilizotia sahihi kandarasi na SHA, hii ikiwa ongezeko kutoka asilimia 60 iliyonakiliwa mwezi wa Novemba, ila bado kuna hitilafu za kiteknolojia. Kufikia sasa, utendakazi wa tovuti ya SHA ni asilimia 22, hii ikiwa upungufu kutoka asilimia 45 mwezi wa Novemba. Asilimia 35 ya hospitali zimenakili changamoto katika tovuti ya SHA, asilimia 42 wakiripoti muda mrefu wa hitilafu za kimitambo, huku asilimia 46 wakiripoti kucheleweshwa kwa mfumo wa OTP. Asilimia 41 ya vituo vya afya vimelalamikia changamoto za uainishaji. Asilimia 67 ya wagonjwa wametaabika katika kupokea huduma za afya kupitia SHA. Kwingineko, asilimia 48 ya wagonjwa wamelazimika kulipa matibabu kwa pesa taslim kutokana na wafaidi ambao wangali kujisajili pamoja na gharama inayokumbwa na vituo vya afya kufuatia deni ambalo wangali kulipwa na SHA. Muungano wa Rufa sasa unataka mikakati kabambe iwekwe ili kutatua changamoto hizi. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.